Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, yani badiru ila ma yujibu almaghfirata, fanyeni kwa bidii yale mambo yatakayokuwajibishieni kupata msamaha, na bidii hiyo bitaati llahi wa mtithali awamirihi, muishi kwa kutii aliyoagiza Allah na kutekeleza amri zake. Hiyo ndo njia itakayokupelekeni peponi. Kama hamtendi mlivyoambiwa, bado hamjapatia. Wa jannatin, yani wasari'u ila jannatin, fanyeni kwa bidii matendo yatakayokupelekeni peponi. Arduha samawatu wal ardu, upana wake pepo ni kama eneo lililopo mbinguni na ardhini. Yani sari'u ila jannatin wasi'atin, fanyeni kwa bidii matendo yatakayokupelekeni kuingia kwenye pepo yenye eneo pana. Arduha ka ardi samai wal ardi, upana wa hiyo pepo ni kama upana wa mbingu na ardhi. Kama qala fi surati al-Hadidi, kama Allah alivyosema kwenye suratul Hadidi, arduha ka ardi samai wal ardi, upana wa hiyo pepo ni kama upana wa mbingu na ardhi pamoja. Walgharadu, makusudio ya kauli hii, bayanu saatiha, ni kutubainishia sisi upana wa eneo lake, yani ni eneo kubwa la kutosha. Analipwa mtu anaambiwa hii ni ardhi yako, hapa ndo pako. Tunabainishiwa kwamba peponi mtu anakuwa na land kubwa sana. Fa idha kana hadha arduha, itakapokuwa kutoka ardhini mpaka mbinguni ni upana wa hiyo ardhi ya peponi. Fama dhannuka bituliha, wewe mwenyewe una imagine urefu wake utakuwaje? Kama kutoka hapa mpaka mbinguni ni upana wake, sasa hebu kadiria urefu wake itakuwaje? Maana upana na urefu mara nyingi huwa havilingani. Urefu ndo unakuwa urefu, urefu ni mkubwa zaidi kuliko upana. Kwa hiyo ni eneo la kutosha analipwa mtu kwa sababu ya taa yake na kufanya kwake mambo mema, ndo analipwa. Uiddat, imeandaliwa ardhi hiyo yenye eneo kubwa, lilmuttaqina, kwa watu wacha Mungu, watu wenye tabia ya taqwa. Yani huyiat lilmuttaqina lillahi, pepo imeandaliwa kwa watu ambao walipokuwepo duniani walimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, waliogopa kumkera. Kwa hiyo walijitahidi, alichotaka wamefanya, alichokataza wamejizuia, na hiyo ndo takwa Allah. Kwa hiyo wale walioishi duniani kwa kumtii Mola wao ndio watakaopata matokeo mazuri ya kuingia huko peponi. Allah atuwezeshe na sisi kuwa ni miongoni mwa watiifu. Walladhina, na hawa watu wema wacha Mungu ni watu ambao yunfiquna fi sarrai wa dharrai, anachowamilikisha Allah katika mali, pesa, uchumi, matumizi ya mali zao, pesa zao na uchumi wao inakuwa ni katika njia za kheri. Yunfiquna, wanatumia, fi sarrai wa dharrai, wanatumia katika wakati wa wasaa wanapokuwa nazo, na wanatumia pia wakati wa shida wanapokuwa wanazo, lakini mahitaji yanakuwa ni mengi. Shekhe hapa ametuambia as-sarrau, maana yake arraha, ni wakati ambao mtu ana plenty of money na matumizi yake ni machache kuliko alichomiliki. Kwa hiyo hata akitoa akatumia hatetereki kwenye machumi yake au kwenye akiba yake. Kwa hiyo as-sarra ni wakati ambapo mtu anatoa na roho yake imetulia, ana utulivu, anacho cha kutosha, mapato yake na matumizi vinalingana.
au matumizi yake ni madogo kuliko mapato anayopata. Kwa hiyo huyu mtu kutoa kwake inakuwa sio shida, kwa sababu hali hasara, haharibikiwi. Hiyo ndo saraa. Kwa hiyo mtu anacho kingi anatoa kwa ajili ya Allah kwenye njia za kheri. Wadharra, anasema shekhe, adharrau, hii maana yake ni madhara. Anatoa mtu chake fi shiddatin wadhiqi, akiwa yuko kwenye kipindi cha shida na dhiki, anapata, lakini anachokipata mahitaji yanakuwa makubwa kwake. Hicho alichokipata anakihitajia kwenye matumizi yake mengine muhimu, lakini kwa sababu kwenye dini kuna haja, basi pia wakati huu na yeye hutoa akatatua haja kwenye dini. Kwa hiyo ikiwa yuko kwenye wakati wa raha anatoa, na wakati wa shida anatoa vile vile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo kawasifia alladhina, hao wacha Mungu ni watu ambao yunfiquna, wanatoa walichonacho, walichomilikishwa na Allah, fi sarrai wadharrai, wanapokuwa katika hali ya wepesi na wanapokuwa katika hali ya uzito, wanapokuwa katika hali ya ulaini na wanapokuwa katika hali ya ugumu, lakini wanajali kufanya kheri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, na wale watu ambao wanatoa mali zao katika wakati wa wepesi na katika wakati wa uzito. Yani yubdhiluna amwalahum fil yusri wal usri, wanatumia mali zao kwenye mambo ya kheri kwa kutaka thawabu wakiwa katika wepesi na uzito. Wa fi shiddati warrakhai, na wanatoa wanapokuwa katika shida na wanapokuwa katika raha au nafuu. Walkadhimina alghaidha, pia sifa za hao wacha Mungu ni watu ambao wanajibehave vizuri, wana good behavior. Walkadhimina alghaidha, binadamu yoyote anapokasirishwa hukasirika, akitendewa jambo lisilo basi hughadhibika. Lakini katika sifa za watu wema ni kwamba ghadhabu zao huwa wanao uwezo wa kuzicontrol. Hao ndo Allah anaowapenda. Anasema walkadhimina alghaidha. Na katika watu wema, katika tabia zao na sifa zao, wanao uwezo wa kudhibiti hasira zao. Kadhmul ghaidhi maana yake radduhu fil jawfi. Kadhmul ghaidhi, kuzuia hasira, yani ni kuzirejesha moyoni. Moyo ndo unakuwa unabeba zile feeling zote na ndio unaotoa maamuzi. Kwa hiyo ukikasirishwa mpaka ukakasirika, halafu ukawa nafsi inakutuma ufanye reaction, wewe ukasema hapana, subiri kwanza. Kwa hiyo hasira zako ukazidhibiti, ukazirejesha. Yuqalu, panasemwa katika matumizi ya lugha kwenye hili neno, kadhama ghaidhahu, mtu huyu kadhibiti hasira yake, au kazuia hasira yake, au kameza hasira yake. Yani lam yudhhiruhu ma qudratihi ala iqa'ihi biladuwi, kakasirika lakini hakuidhihirisha hasira yake, ijapokuwa uwezo wa kumuonyesha adui yake hasira yake anao, lakini hakumuonyesha adui yake kwamba nimekasirika. Ndo maana yake. Maakhudhu min kadhmi alqirba, imechukuliwa katika matumizi ya neno hili kama inavyotumika kadhmul ghirba, kadhmul qirba, kujaa kwa kiriba. Ni chombo ambacho hutiwa vimiminika, kimejaa hiki chombo alafu kikafungwa vizuri juu yake, ndani kimejaa, lakini kilichomo hakitoki. Umechukua kimiminika, halafu kimefungwa vizuri kwenye chombo, kwa hiyo kilichomo ndani hakitoki nje. Kwa hiyo Kadhmu alqirba, kujaa kwa kiriba, idha malaaha wa shadda ra'suha, ni pale mtu ambapo kakijaza hicho kiriba chake alafu juu akakifunga vizuri, kwa hiyo kilichomo ndani hakitoki nje. Kwa hiyo mtu anakasirika, maana anafanyiwa mambo mpaka analazimika akasirike. Lakini muungwana, mtu wa kheri, hapelekeshwi na hasira zake, ati kwa sababu kakasirika tena ndo afanye reaction au raddul fi'li. Anadhibiti, halafu anaangalia njia nzuri ya kukabiliana na kilichopo mbele yake. Mara nyingine Allah huwasifu watu hao kwa kusema wayadrauna bilhasanati sayyi'ata, watu hawa wa kheri, baya linalowakabili wao hulipokea na wakalirejesha kwa njia yenye maslahi, njia nzuri zaidi. Wamefanyiwa baya, lakini hutafuta wao lipi zuri zaidi la kufanya kwenye reaction ya kukabiliana na baya lile. Yadrauna bilhasanati as-sayyi'ata, wana react kwenye baya walilofanyiwa wao kulipiza zuri. Yani kaja akakutukana mtu bila ya sababu ya msingi, kakufanyia madhara kwenye nafsi yako, kwenye mali yako bila sababu yoyote ya maana, halafu ukamwangalia kwamba huyu mtu nina uwezo wa kumfanya chochote, lakini sasa akili yako ukaituma, nikimfanya chochote faida gani inapatikana na madhara mangapi yatatokea? Kwa hiyo kwa kuepuka madhara, kama ilivyo kanuni ya usuli alfiqhi, wanasema darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih, kuepusha maharibiko siku zote kwenye sharia ya dini kunapewa kipaumbele kuliko kutafuta au kuyaendea maslahi. Kama kuna maslahi mbele tunayahitaji, lakini ili tuyapate maslahi ya jambo hili, madhara makubwa kwanza yatokee ndo tufanikiwe. Hilo jambo linakuwa halifai kwa vigezo vya dini. Huwezi kutafuta maslahi ambayo kwanza lazima madhara yapatikane. Dini maslahi hayo haiyataki. Kuepusha maslahi kuna kipaumbele zaidi kuliko kuyaendea manufaa au faida zilizoko mbele yako. Kwa hiyo watu wanakasirishwa, na wanaokasirishwa wanao uwezo wa kuchukua hatua, lakini je, akichukua hatua nini kitakachozaliwa? Pengine madhara yatakayozaliwa kwa kuchukua kwake hatua yatakuwa makubwa kuliko hayo maslahi ya kuwa yeye atikalipiza kisasi. Maana huyu kakuudhi, lakini kama inavyosemwa lugha ya mjini siku hizi, ana chawa wake. Kakuudhi wewe ulioudhiwa, una uwezo wa kumfanya chochote huyu, lakini aliyefanya maudhi ana chawa wake. Sasa chawa wakianza kutambaa tambaa sehemu sehemu, madhara yatakuwa makubwa. Kwa hiyo mtu muungwana asema, ah, basi sasa hivi nimedhurika mimi peke yangu, nikireact watadhurika wengine wengi, basi acha nikomae tu. Huu ni ungwana, Allah anapenda hivyo. Umefahamika vizuri eh? Kwa hiyo watu wema walkadhimina alghaidha, na ni wale ambao wanadhibiti hasira zao, wanaudhiwa mpaka basi, na uwezo wa kufanya majibu wanao, lakini wakafikiri sana, wakasema maslahi hamna kulipiza hapa, bora nikubali yaishe. Inna yauma alfasli kana miqata, siku ya upambanuzi mbele iko huko, imewekewa wakati maalum, na watu wa aina hii hiyo siku wanaifahamu vizuri sana. Wanasema sijaluzi mimi, nimeweka, kwa hiyo acha yapite, tuangalie mengine.